Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mara baada ya striker wa zamani wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Heritier Makambo kuweza kumsifia striker mpya wa Yanga Bernard Morrison, inasemekana kwamba tetesi ambazo wadhamini wakuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans GSM wanafikiria kumpiga chini striker wao wa sasa David Molinga Falcao na kuweza kumrejesha Heritier Makambo kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda hivi sasa, ni kama David Molinga Falcao anatarajia kupewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na matatizo mbalimbali ya kinidhamu, licha ya kuwa ndo top scorer mpaka hivi sasa akiwa amefunga idadi ya jumla ya mabao 8 katika kikosi hicho cha Yanga, lakini mambo mbalimbali ya kinidhamu ndiyo ambayo yanaweza kumkwamisha kuendelea kubaki kunako kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kimempelekea yeye kukimbia baadhi ya mechi kama ulivyoweza kufuatilia makala mbalimbali ambazo tuliweza kuzitoa kuhusiana na David Molinga Falcao. Aliweza kukacha mechi ya Polisi Tanzania akidai kwamba amekumbwa na majeraha, lakini pia kuna baadhi ya mechi ambazo amekuwa akizikacha kutokana na kudai kwamba anaumwa na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinaonekana kuwakasirisha uongozi wa Yanga, lakini pia mdhamini mkuu GSM ambaye ndo anasimamia show ya usajili kama dirisha dogo ambavyo aliweza kufanya, lakini pia dirisha kubwa ndio ambaye anatarajia kufanya mabadiliko makubwa kunako kikosi cha Yanga. Sasa ukimtizama Heritier Makambo tangu aweze kusajiliwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na aliyekuwa kocha wa timu hiyo Papa Mwinyi Zahera aliweza kuprove watu kile ambacho alikuwa nacho kwenye mguu wake wa kushoto, akifunga jumla ya mabao 21 katika michezo 40 pekee ambayo aliweza kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Unaweza kuona alikuwa ni striker ambaye anaisaidia sana Yanga kwenye kipindi ambacho alikuwa anacheza, lakini pia alikuwa anapata service kutokea kwa watu mbalimbali katika kikosi kina Ibrahim Ajib Migomba ambaye alipiga assist 16 msimu ule. Lakini ukimtazama David Molinga msimu huu, licha ya kuwa kuonekana ana kitu katika mguu wake, lakini ameonekana kuwa na matatizo hayo ya kinidhamu, jambo ambalo linapelekea tetesi za yeye kutemwa kwake ndani ya kikosi cha Yanga kuendelea kupop up na kumrejesha kikosini Heritier Makambo Ebeneza. Na ukitizama aliyekuwa kocha wa timu hiyo Papa Mwinyi Zahera ndiye ambaye aliweza kufacilitate dili la Heritier Makambo kuweza kutoka Yanga na kuelekea pale Horoya nchini Guinea, ambapo aliweza kuuzwa kwa dau kubwa ambalo alikuwa ameweza kuuzwa takribani dola 20,000 za Kimarekani, lakini pia aliweza kuongezwa mshahara wake mara tatu ya ule ambao alikuwa analipwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ndiye ambaye aliweza kumleta Heritier Makambo kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akaweza kuwa naye kabla msimu hujaweza kumalizika akiwa ameonyesha performance ya hali ya juu, na bosi wa Horoya alikutana naye na akaweza kufanya majadiliano na kumuonesha clip za Heritier Makambo, kisha Mwinyi Zahera akaona haina haja ya Makambo kuendelea kubaki Yanga na kumpeleka Horoya ya Guinea ambapo alihaidiwa kulipwa takriban kitita cha shilingi dola 6,000 za Kimarekani. Lakini ukiangalia takwimu zake hizo, mabao 21 kwenye michezo 40, ni moja ya forward ambao Yanga haijawapata mpaka hivi sasa tunavyozungumza tangu kuondoka kwake katika kikosi hicho. Hamna forward ambaye ama mchezaji yoyote ndani ya Yanga ambaye ameshafunga idadi hii ya mabao tangu kuondoka kwa Heritier Makambo. Na ilionekana baada ya kumuuza Makambo, Papa Mwinyi Zahera alihangaika kutafuta replacement, akakimbilia baadhi ya maforward akiwemo huyu ambaye tunamuona hivi sasa David Molinga Falcao, lakini pia kuna baadhi ya maforward ambao pia walipata nafasi ya kuja Yanga. Kuna baadhi ya wengine wakaweza kuondolewa kwenye dirisha dogo la usajili kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya Yanga, lakini wote hawajaweza kuonesha kile ambacho Heritier Makambo Ebeneza aliweza kukionesha, mabao 21 michezo 40, na alikuwa ni miongoni kwenye ile chart ya top scorers ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabao 16 akifunga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho mpaka hivi sasa kwenye safu nzima ya wachezaji ambao wanaitumikia Yanga hakuna mchezaji ambaye amefikisha idadi ya mabao 10 mpaka hivi sasa. Anayeongoza ni David Molinga Falcao ambaye ana idadi ya mabao 8, lakini ukitizama kwenye kinara ambaye anaongoza kwenye ile orodha ya wafungaji bora Meddie Kagere wa Simba ana idadi ya mabao 19, lakini baada ya hapo Meddie Kagere Wachezaji wengi sana, kina Darwesh Saliboko ambao wanacheza Lipuli FC, lakini pia kuna baadhi ya nyota kina Paul Nonga nao wanafuatia kwa karibuni. Baadhi pia kuna mchezaji wa Namungo FC Reliant Lusajo naye anamfuatia Meddie Kagere akiwa na idadi ya mabao 11, lakini Yanga surprise hawapo kwenye top chart hiyo ya wachezaji ambao wanaongoza kwa mabao, kwani anayeongoza ana mabao 8 pekee na anayeongoza orodha ya wafungaji wote ana mabao 19. Kwa unaweza kuona ile safu ya ushambuliaji ya Yanga haijakuwa na makali sana kama jinsi ambavyo misimu iliyopita ama msimu ambao tunaozungumza uliopita chini ya Heritier Makambo Ebeneza ilikuwepo. Kwa hiyo ndio maana uongozi chini ya GSM mara baada ya kuboresha safu ya kiungo ya Yanga ambapo walimleta Haruna Niyonzima, wakaboresha safu ya backline, walimrudisha Lamine Moro ambaye alikuwa ameshatangaza kutimka kikosini, lakini pia tukaona wakisajiliwa kina Bernard Morrison hawa na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuleta balance kwenye kikosi kuanzia eneo la ulinzi lakini pia eneo la kiungo. Sasa eneo ambalo limebaki kuwa ni changamoto ni eneo la ushambuliaji pekee, ambapo mtu ambaye aliweza kuletwa na Papa Mwinyi Zahera, hapa namzungumzia David Molinga Falcao, amekuwa na behave tofauti sana, tofauti na jinsi ambavyo Mwinyi Zahera alikuwepo, na tetesi zilimhusisha dirisha dogo kuweza kutimuliwa, lakini aliweza kurejeshwa Yanga na tukamwona akiendelea na baadhi ya michezo. Lakini hivi sasa kutokana na tabia ambazo anaweza kuzionyesha chini ya mwalimu Luc Eymael, basi hakuna shaka na mwalimu amesha declare kwamba ataweza kumuondoa kunako kikosi cha Yanga msimu utakapoweza kumalizika. Kwa hiyo ukimtizama huyo ni David Molinga pekee ambaye anashindwa kuonesha kile ambacho wana Yanga wanakitaka, lakini pia kuna mtu kama Yikpe Gislain Gnamien ambaye naye anaonekana kuwa na changamoto kubwa eneo la uchezaji, lakini pia performance wise ambayo amekuwa akipata nafasi ya kuonesha, hawezi kuonesha kile ambacho wanayanga wengi wanakihitaji. Lakini mastriker wazawa pekee ambaye anaonekana kuwa na promising talent ni Ditram Nchimbi ambaye ameonekana kuwa na efficiency kubwa katika uwanja, lakini pia ameonekana kuja kuisaidia Yanga kwenye michezo inayofuata, kitu ambacho kinampa mwalimu sasa hivi option ya kutomtumia David Molinga Falcao na badala yake anaamua kwenda na Ditram Nchimbi kama striker ambaye anaamini kwamba atampa kile anachoweza kukitaka. Lakini pia kuna Tariq Saif Kiakala ambaye naye ni Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kuona wanaweza kubadilishana Ditram Nchimbi, Tariq Saif Kiakala na Yikpe Gislain Gnamien. Kwa hiyo pengine akiondolewa David Molinga Falcao akaweza kurudishwa Heritier Makambo Ebeneza, tunaweza kushuhudia kwa safu ya kiungo ambayo iko nayo kina Niyonzima, kina Bernard Morrison, tunaweza kushuhudia makubwa akifanya zaidi Heritier Makambo kama jinsi ambavyo aliweza kufanya msimu uliopita akifunga mabao 16 kwenye ligi. Kwa hiyo so far hiyo ndo taarifa ambayo imeanza kutrend na wanayanga wanaonekana kuifurahia kutokana na uwezo ambao aliweza kuonesha Heritier Makambo Ebeneza kabla ya kutimkia pale Horoya ya Guinea, ambayo hivi sasa anaonekana yupo kwenye peak nzuri, lakini sio kama peak ambayo alikuwepo nayo kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwani kule hajafikisha na yeye mabao ambayo ameweza kuyafunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo pengine na yeye anaweza akachukua hiyo kama ni option nyingine ya kuweza kurejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kitakuwa na hitaji ama kina haja ya huduma ya central striker ambaye ana makali zaidi kwa ajili ya kuja kutafuta mataji mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau ile tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaoanza 2020 2021. Kwa hiyo so far tuendelee kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kutokea, kwani mwenye jukumu la kufanya usajili kamati ya usajili ya Yanga, lakini inapewa nguvu sana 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 na GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambao na wao hivi karibuni tulivyoweza kusikia ni kwamba wameingia dili kubwa ama dili nono na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuboresha udhamini ambao wamekuwa wakiuendesha ndani ya Yanga, lakini pia kwenye harakati za kuhakikisha kwamba msimu unapoisha dirisha kubwa la usajili likifunguliwa, basi wanaweza kufanya usajili ambao utaweza kuirejesha Yanga kwenye hadhi yake ya kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo yetu ni macho kushuhudia ni kitu gani ambacho ataweza kukifanya GSM hasa kwenye dirisha kubwa la usajili mara baada ya dirisha dogo, tukishuhudia zaidi ya wachezaji 7 wakiweza kusajiliwa ambao wamekuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tusubirie dirisha kubwa. Tetesi ambavyo nimeweza kukusogezea ni hizi za Heritier Makambo Ambaye anatajwa kuanza mazungumzo na GSM kwa ajili ya kurejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tusubirie kama wataweza kuja kutengeneza partnership na kina Bernard Morrison BM33, alafu tuangalie Yanga ya msimu unaokuja itaweza kuwaje kutokana na takwimu za kina Bernard Morrison, takwimu za kina Haruna Niyonzima, lakini pia takwimu za Heritier Makambo Ebeneza kipindi ambacho yuko Dar es Salaam Young Africans chini ya Papa Mwinyi Zahera. Hebu nipe mawazo yako wewe, unazungumziaje suala hili la Heritier Makambo kuweza kurejea ndani ya Yanga? Unahisi ni sahihi kwa uongozi wa Yanga kufikiria kumrejesha Heritier Makambo na kumuondoa David Molinga?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.